Mkuu wa NATO anayefahamika kama Mark Rutte amesema ya kwamba ana mawazo kuhusu mazungumzo ya amani yajayo kati ya Urusi na Ukraini ambayo ni siri kidogo, lakini atahakikisha kuwa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hatajaribu tena kuishinda Ukraine. Katika mahojiano yake na gazeti moja kutoka nchini Ujerumani la Bild ambayo yalichapishwa Februari 1, Mark Rutte aliulizwa ikiwa amani kati ya nchi hizo mbili inawezekana. Alisema lazima wahakikisha kwamba Putin hawezi kamwe tena kushinda hata kilomita 1 ya mraba ya Ukraini. Alijibu na kuongeza, jambo muhimu zaidi kwa NATO kwa sasa ni kuunga mkono Ukraini kwa silaha na mafunzo kwa askari wa nchi hiyo. Aliendelea kusema ya kuwa iwapo Ukraini itaamua kuingia katika mazungumzo ya amani, basi itabidi kumleta Putin kwenye meza ya mazungumzo. Alisema hawezi kuelezea kwa usahihi jinsi mazungumzo hayo yataenda. Alisema na kuongeza kuwa tayari ana mawazo kuhusu jinsi utunzi huo unavyoweza kuwa, lakini hawataki kumfanya Putin kuwa nadhifu kuliko alivyo tayari. Wanaifanya kuwa siri kidogo, ni mwisho tu, ni hakika ambako Putin hatajaribu tena baada ya hilo. Mark Rutte alisema hivyo na kuelezea zaidi mawazo yake kuhusu swala hilo. Mshirika asiyewezekana wa Ukraine dhidi ya mashambulizi ya Urusi kwenye sekta ya nishati, hali ya hewa ya joto, pia aliulizwa wakati wa mahojiano kuhusu mwelekeo wa uvamizi huo kamili na ikiwa Ukraine pamoja na washirika wake wa Magharibi walikuwa wakipoteza kutokana na kuendelea kwa Urusi kusonga mbele huko Donbas. Mbele inaelekea upande usiofaa, lakini kwa bei gani? Alihoji na kuongeza kuwa Warusi wanalipa kwa watu 1,000 hadi 1,500 kwa siku wanaofariki au kujeruhiwa vibaya, na bado Warusi hawafanikiwi katika malengo hayo, na kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba kamwe hawafikii malengo yao. Kwa hivyo hapana, Ukraine haipotezi na ni lazima waunge mkono katika kuingia katika nafasi ya nguvu zaidi. Maoni hayo yamekuja siku moja baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kusema ya kuwa timu yake tayari iko kwenye majadiliano mazito na upande wa Urusi kuhusu jinsi ya kumaliza vita nchini Ukraine. Kwa kujibu pia, rais wa nchi hiyo anayefahamika kama Volodymyr Zelensky alisema ya kwamba mazungumzo kuhusu vita ambayo hayajumuishi Ukraine ni hatari zaidi. Wanaweza kuwa na uhusiano wao wenyewe, lakini kuzungumza juu ya Ukraine bila sisi ni hatari kwa kila mtu, Zelensky alinukuliwa hivyo. Zelensky pia alisema ya kuwa hatua ya kwanza kwa Ukraine ni kufanya mkutano wa ngazi ya juu na Trump ili Kiev na Washington ziweze kuendeleza mipango yake ya kusitisha mapigano, kisha vyama vinaweza kuendelea na mazungumzo ambayo yanahusisha Moscow. Nukuu, ninaamini ya kwamba kwanza kabisa sisi lazima tufanye mkutano na Trump na hiyo ni muhimu, na hiyo ni kwa njia kitu ambacho kila mtu wa Ulaya anataka, Zelensky amenukuliwa hivyo. Kufuatia mkutano huo, pia alisema wanapaswa kuendelea na aina fulani ya mazungumzo na Warusi. Zelensky alihitimisha kwa kusema ya kwamba angependa kuona Umoja wa Mataifa ya Amerika, Ukraine na Warusi kwenye meza mazungumzo, na kusema ukweli, sauti ya Umoja wa Ulaya inapaswa pia kuwepo. Alisema anadhania itakuwa ya haki, yenye ufanisi, lakini itakuwaje hajui. Zelensky alimaliza kwa kusema hivi.